Mwendelezo wa siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, ambapo leo tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2024 yamefanyika matembezi ya amani, ikiwa ni katika kuunga mkono na kuzidi kuifanya jamii itambue juu ya masuala mbalimbali ya ukatili wa kijinsia na wapi ambapo wanatakiwa kutoa taarifa pale ambapo wanapata au wanapokumbwa na ukatili wa kijinsia.
Katika kushiriki huku kwa siku 16, mimi na imani kuwa jamii itakuwa imeelimika juu ya kupinga ukatili wa kijinsia, na katika harakati hizi watu wanaohusika wanatoa sehemu ambayo mtu anaweza akaripoti pindi atakapopata changamoto za ukatili wa kijinsia, anaweza akaripoti sehemu na akapata changamoto zake zikawa zimetatuliwa. Kwa hivyo mimi nashukuru na nitakuwa katika mstari wa mbele kuifunza jamii kuhusu ukatili wa kijinsia na kuwasaidia watu wote ambao watakutana na changamoto za ukatili wa kijinsia. Wito wangu kwa jamii, napenda watu wasifiche matatizo yao wala wasimalize matatizo kwa kifamilia familia kama tulivyozoea. Mtoto kabakwa, wanamaliza kifamilia familia. Naomba mtoto akibakwa, kukiwa na unyanyasaji wowote, wafike sehemu husika kuripoti tatizo hilo, wasimalize matatizo nyumbani. Shida ya ukatili wa kijinsia tukifanya hivyo haitaisha. Tunaomba turipoti matatizo ya ukatili wa kijinsia katika sehemu husika.
Napenda kushukuru taasisi yetu ya Chuo Kikuu cha Dodoma na mimi kama balozi wa kampeni hii ya siku 16 za kupinga ukatili duniani. Tumepata elimu kubwa, tumepata elimu nzuri ambayo imetufanya tuwe mabalozi wazuri kwa jamii zetu. Cha kwanza kikubwa kabisa ni kutoa elimu kwa wanafunzi, lakini pia tumepata kujua kama katika chuo chetu cha Dodoma tuna madawati mbalimbali ya kijinsia ambayo yanakuwa ni mlango wa kwanza wa kukimbilia unapopata tatizo la unyanyasaji wa kijinsia kwa wanafunzi wa chuo.
Najisikia vizuri kwa sababu kwa namna nyingine nimeweza kupata knowledge fulani ambayo naweza pia nikamsaidia mtu, naweza kumsaidia mtu ambaye anapitia katika hiyo hali ya ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo kwa ujumla najisikia vizuri sana kwa katika sehemu hii ya kupinga ukatili wa kijinsia. Wito wangu kwa wanafunzi wenzangu, lakini pia na kwa jamii kwa ujumla kuhusiana na swala la ukatili wa kijinsia, kwamba ukatili wa kijinsia kwanza linakwamisha maendeleo ya jamii. Kwa hiyo wananchi kwa ujumla pamoja na wanafunzi tuweze kupinga ukatili wa kijinsia ili tuweze kufanikiwa na nchi yetu iweze kusonga mbele.
Ikumbuka kuwa siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia huanzia tarehe 25 mwezi wa 11 mpaka tarehe 10 mwezi wa 12. Hivyo tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka 2024 ndio itakuwa kilele cha maadhimisho haya ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia. Sina la ziada, langu jina ni Robert Mauya. Mpaka wakati mwingine, bye bye.